Huko nyuma chama chetu kikiita watu kwenye maandamano ulikuta watu wanatii, sababu tulikuwa tunaamini kwenye people's power. Hapa katikati kuna namna watu ni kama hawaparticipate kwa sababu kuna mambo wanaona hayapo sawa. Nachosema, nitatoa scenario ndogo tu ya Tundu Antipas Lissu, kwa nini tunataka awe kiongozi wa chama chetu. Kuna scenario ya Wamasai Ngorongoro, mnaikumbuka, ambapo serikali, chama na dola vilikataa kabisa Tundu Lissu asiende kuwatetea Wamasai wa Ngorongoro, kama mnakumbuka. Tundu Lissu ni miongoni mwa wanamageuzi katika taifa hili ambaye aliforce kingi mpaka kuja kufika kwa Wamasai. Sasa hiyo kariba, hiyo haiba, hiyo huruka ya Tundu Lissu inahitajika kwenye nafasi kubwa ya kitaasisi, kwamba kuna mtu anaweza kuforce,
Kwamba mtu alazimishe kukanyaga sheria kwa sababu tu atimize matakwa yake.
Mimi ni mwanasheria na Lissu hata tukio la Ngorongoro hakulazimisha kwa kukanyaga sheria. Lissu alifata sheria na alifata sheria kwa ajili ya kuokoa Wamasai wanaoshurutishwa Ngorongoro. Sheria iko hivi. Tundu Lissu ana uwezo wa kumobilize watu kwa ajili ya kufanya upande wa pili uwe usarende. Nimekwambia mfano mdogo tu na ni mfano mkubwa kwangu nasema kwa sababu Lissu alifanikiwaje kuingia kwenye ngome ya Ngorongoro katika wakati ambapo vyombo vya dola na vigingi vigingi vingi alipitia mpaka anafika kuja kufika kwa Masai. So ni tried and tested person na ana mifano mingi ya kupigania watu. Tunamtaka huyu mtu kwenye nafasi ya kitaifa atuongoze, huku Freeman Aikaeli Mbowe akiwa mshauri wa mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo tunataka hawa watu wote wawili kwenye taasisi wawepo, lakini nyakati na majira yanamhitaji Lissu zaidi kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa ndo maana ya demokrasia. Demokrasia ni kutofautiana kwa hoja. Demokrasia ni kula. Wapo kwenye mchakato wa kunadi sera zao, kushawishi wajumbe wa mkutano mkuu waje kuwapigia. Sasa kama hii internal democracy ndani ya chama chetu itataka mtu mwenye huruka ya Tundu Lissu, itampigia kula na atashinda. Kama internal democracy ndani ya chama wajumbe itataka mtu mwenye huruka ya Freeman Mbowe, itapiga kula, na demokrasia ni kula. Kwa hiyo hatima ya huu mtazamo wangu dhidi ya wengine ni tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025. Kwamba sasa chama chetu kinataka mwelekeo gani? Kinataka mwelekeo ambao Freeman Mbowe na mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anautaka, au kinataka mwelekeo wa mtu mpya, tunasema mitano kwanza, ili aongoze mapambano huku Freeman akiwa anamguide kwa muktadha huo. Nizungumze kwamba hatutafuti malaika kwa Freeman Mbowe wala hatutafuti malaika kwa Tundu Antipas Lissu. Hawa ni binadamu, wana madhaifu yao na kila mmoja ana huruka zao. Tunavofanya internal democracy, hatutafuti kwamba Tundu Lissu ni mesihi au Freeman mesihi. Nimesema ni binadamu, wana madhaifu yao, kila mmoja ana strength na madhaifu yao. Sasa mimi ukiniambia kwa nini namuunga mkono Lissu, nimejaribu kuzungumza hoja kwamba namuunga mkono Lissu kwa sababu ya historia yake ya kimageuzi, ya kimapambano, ya utetezi wa haki za watu, historia yake ya kuforce mambo yatokee. Kwa hiyo kuna namna ambayo inanishawishi Lissu awe kiongozi mkuu, sababu kiongozi mkuu ndiye ambaye anatoa kauli ya mwisho kwenye taasisi. Kwa Lissu hata kama alikuwa anatamani kuzungumza kitu fulani, lakini kuna mtu ana mamlaka ya mwisho.